Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, taarifa kubwa zaidi kutokea hivi punde ni kwamba klabu ya Young Africans imetangaza rasmi kuachana na kocha wake mkuu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndou hivi punde tu tunavyozungumza, ambapo kama utakumbuka baada ya tetesi nyingi sana leo rasmi imetimia na Gamondi sio kocha wa Young Africans baada ya vipigo viwili vya Azam FC pamoja na Tabora United. Na taarifa ambayo wameitoa kwa umma, taarifa kutoka kwa Young Africans imesema kuwa uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Wamesema vile vile uongozi wa Young Africans Sports umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndou. Wakasema pia uongozi wa Young Africans unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na wanawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Lakini mwisho kabisa Young Africans ikaifahamisha umma ya kwamba tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Taarifa ikamaliza kwa kusema daima mbele nyuma mwiko. Nikukumbushe tu ya kwamba tangu Miguel Gamondi aingie ndani ya kikosi cha Young Africans amefanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu, amefanikiwa kuchukua kombe ngao ya jamii, lakini vile vile amechukua kombe la FA. Utafahamu kimataifa amefanikiwa pia, alifika kwenye hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa maana hiyo the guy alikuwa anafanya vizuri until Tabora United pamoja na Azam FC waliporuhusu kuangusha alama zote tatu kwenye vilabu hivi viwili. Ni kipi ambacho utakikumbuka zaidi kutoka kwa Miguel Gamondi? Ni kipi ambacho utakikumbuka zaidi kutoka kwa Musa Ndou? Benchi limevunjwa. Wanaotajwa kuja kuchukua mikoba yake na wenyewe pia sio watu wepesi wepesi, lakini kama ambavyo amesema kwenye taarifa ambayo ameitoa ya kwamba utaratibu unaendelea kufanyika na hivi punde tu utaenda kukamilika, lakini kuna jina la kocha Said Ramovic. Huyu ndiye ambaye anatajwa zaidi kwenda kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi. Huyu ni raia wa Ujerumani ambaye aliwahi kuwa mchezaji kwenye nafasi ya golikipa na inaelezwa kuwa muda wowote atatangazwa kama kocha mkuu wa Yanga akichukua nafasi ya Master Gamondi. Umri wake ana miaka 45 na alikuwa akitumika katika kikosi cha TS Galaxy ya nchini Afrika ya Kusini, lakini vile vile wakati akicheza soka aliwahi kucheza kwenye klabu ya Borussia Mönchengladbach. Hii hapa ni PMTV na mimi ni Just Julius. Endelea kuwa pamoja nasi kwa updates za kimichezo. Tu follow PMTV kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Vile vile nenda kabashiri kupitia PMBet. Promotion ya Rawin inaweza kufanya wewe ujishindie Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim. Website yao ni pmbet.co.tz. Nyoko.